Two daughters.
No, huyu last huyu.
Zoey.
Ehe.
Uh-huh.
Yes, Zoey.
I believe she's okay. Because there is no communication between me and her as of now, so I can only hope she's
How long?
December 17th.
From December 17th.
Yeah.
Last year.
Yeah.
Oh, wow.
Right now, I won't lie, I'm not sending money because it's not needed.
Why? What do you mean it's not needed?
Unajua hii issue Obinna, it's very hard. Sometimes mi hujiuliza the same fans ama the same people and start telling you that whatever you are doing is right ama whatever you are doing is wrong.
Yeah.
Hello, welcome to B.T.P channel Behind the Plan. Hujambo jamani, swahiba na kusalimu habari yako. Kwa wazungu wanasema good morning, good evening ama good night. Anyway, thank you so much for the support, thank you so much for the love. We are road to 1K 9K. Kama huja subscribe unangoja nini? Kwa sababu gari tayari limeshang'oa nanga. Tell a friend to tell a friend jamani, come finya pale pameandikwa subscribe, weka bell on so that kila time tuna post hot trending stories unakuwa among the first people kupata, kama bado mambo ya ngali bado mabichi, kama bado mambo ya ngali bado hot hot. Anyway guys, kuna nini mjini jamani? Nimewambia kila siku jamani, tukipakuliwa na sisi tunapakuliwa, maana hapa jamani hatuna uchoyo. Hapa kwenye B.T.P jamani tunakupakulia kama vile tumepakuliwa. Anyway guys, najua kuna mtu tayari ashamaka, yani kuna mtu tayari ashashangaa jamani, wewe mambo ya co-parenting yana kazi. Na nimewambia kila siku jamani, you people you'll always see, yani mtaona tu kile ambacho watu wanataka kuona kwenye mnataka kuonyeshwa. So jana kama mnavyojua, Obinna alikuwa anafanya live na alikuwa ana co-host Pluto. Kama hujui Pluto, Pluto ni ex wake Felicity Shiru ambaye walijaliwa kupata mtoto mmoja ambaye anaitwa Zoey. Lakini kabla ya hapo Pluto ni mtu ambaye ashaikuwa kwenye mahusiano na ex wake mwingine ambaye walikuwa na mtoto mwingine ambaye anaitwa Sky. So mambo yakachemka jamani, pale ambapo Pluto aliulizwa, jamani una watoto wangapi? Akasema, aliulizwa jamani una mtoto, mtoto anaendeleaje? Akasema yupi. And pale ndio Obinna akamuuliza kwani una watoto wangapi? Akasema nina watoto wawili ambapo ni Zoey na Sky. So apparently wakati Fel alikuwa kwenye mahusiano na Pluto, sana sana hatukuwa tunamuona Sky kwa sababu Sky alikuwa na mamake, na kwa sababu Fel alikuwa kwenye picture, Sky ni mtu mwenye alikuwa anakuja akiondoka. Lakini of late after Felicity kuachana na Pluto, tumekuwa tukimuona sana sana Pluto na Sky, anampeleka vacation, anampeleka out, anampeleka vitu, yani anambaia things, vitu mingi sana. Na hapo bond ya Sky na Pluto imeweza kuonekana kuwa ni ile imegrow sana. But people kwa comment section wameishi wakiuliza Pluto, jamani mbona humfanyii Zoey kama vile unavyomfanyia Sky? Maana Zoey pia ni mtoto wako. So jana imekuwa siku ambayo Pluto ameweza kufunguka jamani, akaweza kusema jamani, you people you should know that we are not in good terms. Na mara yangu ya mwisho kumuona mtoto wangu ni December. Na mimi situmi pesa. Kwa sababu gani? Pesa hazihitajiki. You know, kuna maisha ambayo watu huishi. Kuna wale wazazi ambao hawajiwezi, mzazi mmoja, yani hawezi kuprovide kila kitu, na kila mara ana make communication maybe because anataka something from the father. But now when it comes that the mother is capable, mama anaweza, na maybe mama ana feel like kama naweza kuprovidea mtoto wangu, hata haina haja mtoto wangu aweze kuongea na babake kwa sababu I can do everything. Sitaki kujudge jamani, na usinikujie na mawe, na nimesema jamani, hebu tega sikio na usikie mwisho wenye hii video Pluto mwenyewe akisema, alafu utaelewa. Unajua kuna watu jamani wameishi kushopokwa, mtu anaropokwa anashopokwa kila kitu jamani. Tega sikio na usikize kwa makini sana. So alafu utajua yupi ni yupi, kwa sababu hapa tuko kusema mtu vibaya na sisi tumesema tunapakua kama tulivyopakuliwa. Utajua ni nani wa kuweza kumuongelelea ama ni nani anafaa kubadilika. Unajua, kwa sababu after Betty Bayo kufariki mambo mengi yameweza kutokea jamani, and this one is a good one kwa sababu at this moment tumeweza kuona Betty Bayo akikoparent na Pastor Kanyari akiwa hai, yani Betty akiwa hai hadi kufa kwake, watoto wamejua baba yao ni nani, ni Kanyari, na watoto wamekuwa very comfortable kwa sababu baba yao amekuwa akiwafanyia nini, akiwaprovidea kama ni vitu za shule, wakitaka kumuona baba yao. Si eti ya kwamba Betty Bayo hakuweza ama Betty Bayo, na ukumbuke Betty Bayo ni mtu amekuwa ameoleka kwingine. So angekuwa na uwezo hata ya kuweza kuzuia wale watoto kutoenda kumuona Kanyari. Na wacha niwaambie, kuna leo na kuna kesho jamani, huwezi jua nani atakayeondoka wa kwanza. Na kwenye hii dunia jamani, kuna wale wazazi wenye wanakuanga na hasira sana, lakini unajua watu wakisha move on wamesha move on. Kuna tu kitu kimoja ambacho hufanya watu wakaweza kuwa na mahusiano, ambapo ni mtoto. Kuangalia maslahi ya mtoto, kuangalia uhusiano wa mtoto na yule baba mwingine ama yule mama mwingine ambaye hayuko mko pamoja naye. In case kama mtoto jamani ameamua kwenda na mama, kuna sometimes mambo ambayo hutokea inasababisha mtu hata anakuwa na machungu na anasema kufikia hapa mimi mtoto wangu haezi enda kule kwingine kwa babake, sitaki kabisa. Na si kwa sababu wewe hauna haja na yule mtu, lakini pengine mtoto ako na haja na babake. Unamkazia mtoto wako asimuone babake. Huenda ikawa kesho hii mtoto atakuja mwenyewe aende akamwone babake na ataanza kukuona wewe mama kama kuwa mtu mbaya ambaye ulikuwa unamzuia yeye kwenda kuona baba yake. Namba 2, watu hulemewa jamani huku nje. Kuna wakati hufika jamani mtu kaweza kushindwa na kwa sababu umefanya yule uhusiano ukakuwa mgumu sana, ukakuwa na uzito hata kuweza kumpigia mume wako ama yule ex wako, mwambie mtoto wako anahitaji hii na hii, kwa sababu namna ya jinsi wewe umeweza kufanya mahusiano yako ya mtoto wako na babake jinsi yameweza kukua kuanzia mwanzo. Lakini sometimes kuna wanaume wengine jamani ni wagumu jamani, hadi unasema mimi kumpiga tena huyu mwanaume sioni. Sasa nashindwa kuelewa kati ya hao wawili Pluto ndiye mbaya ama Felicity ndiye mbaya, kwa sababu unaona Pluto ana care Sky ambaye ni huyu mtoto wake wa kwanza ambaye alikuwa amepata kabla ya kupatana na Felicity. Lakini sasa ni kwa sababu sijui mama Sky ameweza kuelewa, kwa sababu pale ambapo kitambo kidogo kabla Pluto afikie ule uhusiano wa saizi kuwa yeye na kubond na Sky, kuna wakati walikuwa wanafanya birthday na wakaweza kuandaa birthday ya Sky, ilikuwa Sky akuje, alafu ikasemekana kwamba wazazi wa kule kwa kina Sky wamekatalia Sky hawezi kukuja. Unaona? Lakini saa hizi vile mambo miaka imezidi kuenda, saa hizi unaona Pluto ako na full custody ya mtoto, anaweza akachukua mtoto akakaa na yeye. So huenda ikawa Felicity bado ako katika ile hali ya kuweza kupeleka vitu polepole, alafu ikifika wakati pia yeye na yeye ataweza kuachilia mtoto wake aweze kukuja, kwa sababu haiendingi tu mara moja hivyo na ikatokea alafu mtu kakubali ukasema basi sasa tuta co-parent in peace, kwa sababu co-parenting ni kitu ambacho unafaa kwanza kukuwe na watu kadhaa wamehusika, alafu mwenyewe umekubalia, alafu mahusiano yako na mtoto wako na ex wako pia ni mazuri, kwa sababu huyu mtoto anafaa kuongea na baba yake na atatumia simu ipi kama si simu yako. Sio lazima mtu akuwe amefikia kiwango cha kusema kwamba mimi sasa hapa nilipo niko radhi, niko na assurance mtoto wangu anaweza enda mtembele babake, mtoto wangu anaweza ongea na babake. Lakini kama haijafikia hiyo uamuzi bado ni ngumu jamani. Na nimetumia ile example nikasema kabla Sky afike hiki kiwango cha kuweza saizi kubond na babake, kuna kile kipindi ambacho mamake pia alikuwa akimkatalia asiweze kukuja. Hatujui ni kwa sababu vile Pluto alikuwa ameoa Felicity ndio mama Sky alikuwa anakataa. Sometimes unajua mara mingi wanawake huwa na hiyo maneno, uko na mke mwingine so mtoto wangu sitaki aje. Kwa sababu itakuwa vipi after Felicity kuachana na Pluto, saizi Sky anaweza kukuja kwenye picture na akaweza kubond. Na wakati hii, wakati ana bond, ndio wakati Felicity amekatalia Zoey asiweze kumuona babake. Yaani tunashindwa kuelewa ni nini kabisa kinaendelea pale katikati. Lakini yote 9 10 jamani, tunasema watoto wanahitaji wazazi wao wote wawili. Lazima kuwe na mawasiliano na kuwe na co-parenting. Unajua Obinna ni mtu ambaye yeye hufanya co-parenting in a very easy way. Na most of the time sisi tunaona vile ana bond na watoto wake wa kike, mtoto wake wa kiume huyu ambaye ni Liron. Kwa sababu kuna leo na kuna kesho jamani. Mimi nimewambia tumieni example ya Betty Bayo. Ingekuwa Betty Bayo anazuia watoto wake kutomuona Kanyari, huwezi jua ni yupi atakayemsaidia yupi mbeleni, na huwezi jua nani atakayeondoka mbele ya mwingine. Na ni kitu ambacho kinafanya watu sometimes wanapatia watoto wao maisha mazuri wakiwa duniani, lakini wakati watoto wanaondoka unapata mtu pengine ni famous, ako na jina, lakini mtoto wake yuko mahali pahali fulani anateseka. Kwa sababu ya ile mipangilio ama ile mahusiano ambayo ilikuwa kabla mtu mmoja hajaondoka. Na ni jambo ambalo linaumiza watu wengi sana. So jamani, kwenye comment section mimi nashindwa kuelewa ni yupi ambaye haelewi ama ni yupi ambaye mwenye shida ama ni nini haswa kinafaa kifanyike, kwa sababu Obinna ni kama anashangaa wakati Pluto anasema ya kwamba pesa hazihitajiki. Unajua sometimes mtu huona uchungu kutuma pesa zake na haongei na mtoto wake.
Na ni kitu ambacho unaona kama Pluto ana feel like at this point sihitaji kutuma pesa wakati mimi mwenyewe siwezi pewa accessibility ya kuweza kufanya nini, kuona mtoto wangu. Na hiyo ni kitu ambacho ni ukweli. Kama mwanadamu lazima unataka uone mtoto wako ndio uweze kuinvest kwake. Si unaona? Sasa Obbina anashangaa wakati Pluto anamwambia ati pesa haihitajiki kwa sasa, na ilhali mtoto ako na matumizi. Jamani, mtoto ana matumizi. Unajua kuna wazazi wengine ambao husema mimi siwezi nikampigia simu maana anajua mtoto yuko, lazima atumie akili na yeye mwenyewe akaweze kutuma pesa. Akiweza kutuma ni sawa, asipoweza kutuma pia ni nini? Pia ni sawa. Anyway guys, sikiliza kwenye hii audio alafu nipe maoni yako pale kwenye comment section. Until we meet in the next one. Listen to this one.
Needed.
Unajua hii issue Obbina, it's very hard. Sometimes mi hujiuliza the same fans ama the same people and start telling you that whatever you are doing is right ama whatever you are doing is wrong.
Yeah.
Can he needs his father.
No, they always draw the line when the money is involved.
You know, most of the times when I post with my firstborn girl, Sky, like 50% of the comment section, same for Zoey as I am doing with the Sky, and all that.
Okay.
But for me, I was, you know, you just give it a chance and hope.
Yeah.
You cannot just involve law just because you think you have financial capabilities or you have friends who are lawyers. Watu wajisikize, and then you see what they want, because and I would never pull her name kwa matope or anything. Is Zoey needs her father. Yeah, because one thing, the best husband, I'm the best boyfriend, but what I know is that I'm a good father. That is something that I know is one of the things that I take most seriously. Gift.